Kuna watu kazi yao kuulizia kuna ikhtilafu katika hili jambo. Akiona ameuliza fulani akamwambia haifai, aenda kuuliza mpaka apate yule atakayesema yafaa, kisha yeye atachukua yafaa. Wewe ulikuwa usiulize, wewe fanya tu, kisha utakwenda kukutana na hesabu yako mbele ya Allah. Ya nini ujipe tabu? Kuna biashara nyingi siku hizi zafanywa kwenye mitandao, wapata faida tu wewe, upate hasara. Haina hasara biashara. Tia sijui 50,000, every 1 hour utapata shilingi 1,000 sijui. Kila 1 hour wewe unaona biashara gani hizo? Kila jisali moja tia 1,000 kwa siku tu. Siku ya pili asharegesha 50,000 mfano kama hivi. Kama ni hivyo 50,000 ashaziregesha, siku ya tatu atia hivyo hivyo, pesa zaingia tu, sio? Kisha kuuliza yafaa hii? Hiyo biashara. Uliona biashara wapi haina hasara? Biashara ina faida na ina hasara. Haina hasara kabisa biashara. Sasa mtu aulize hii yafaa hii, hiyo ni riba. Ni kama umekopa pale, kisha wale watu watumia zile pesa zako katika makamari pengine katika nini, alafu zaingia tu. Asa kiambiwa hii haifai, aenda kwa mwingine, wasemaje? Kwani hiyo biashara yafanywa vipi? Akwambia hii kazi yao wao wanunua makaa wakiuza kule. Wewe ushayaona hayo makaa yakiuzwa? Sijaona, lakini si wanasema hivyo hao. Mimi natakia nini kujua? Hizi imani yani tumekuwa hivyo sisi. Kama wauza makaa yafaa, mwingine mbele. Kama wauza makaa yafaa. Oh. Alafu iko fixed ile faida vile vile kila siku ile ile, haipungui haizidi. Yule anayemwambia haramu asema yule bwana mtashaddid, mimi nakubaliana wewe halali, yafaa, nakubaliana wewe. Yani twaishi katika wakati watu wauliza kwa sababu ya kutaka kufunguliwa ruhusa, hawaulizi kujua. Wakati wa salaf mtu akiingiliwa na shubha ndogo tu katika biashara ajiepusha nayo, naogopa niingie kwa nini haram. Waman waqa'a fi shubuhat waqa'a fi alharam. Aqallu shay kwako ni katika shubuhat, jiepushe nalo usiingie kwenye haram. Lakini dunia ya jamaa, dunia